Juma Lokole kupitia ule ukurasa wake wa Instagram ameweza kukanusha vya kutosha juu ya mjadala ambao unaendelea ya kwamba Zuchu pamoja na Mina Ali kwamba hawana mawasiliano mazuri hata kidogo. Hii ni baada ya siku kadhaa zilizopita. Tunafahamu Zuchu alikuwa na programu yake ya Zuchu Imbajo Masterclass kwa mwaka 2026 na Zuchu aliweza kumuita Mina Ali kutokea kituo cha Clouds kuwa kama ni miongoni mwa mahost ambao watakaweza kuserehesha jambo lake la Zuchu Imbeju. Sasa maswali yakawa mengi, watu wakawa wanajiuliza kwa nini Zuchu hakuweza kumuita Aria na ni wakati ni mfanyakazi wa pale pale Wasafi. Kwa nini ameenda kumchukua Mina Ali ambaye anatokea kwenye kituo pinzani aswa na kituo cha Wasafi Media? Sasa watu wakaja na fakti zao wakisema ya kwamba Aria pamoja na Zuchu hawawezi kuwa na mawasiliano mazuri hata siku moja, kwa sababu wawili hao tayari wakushatoka na mtu mmoja. Yaani nazungumzia kwamba Aria aliwahi kutoka kimapenzi na Nasib, lakini pia hata Zuchu ndio mtu ambaye mpaka sasa hivi anatoka kimapenzi na Diamond Simba la Masimba Dangote. Sasa Juma Lokole ameweza kutoa ufafanuzi wa hizi tuhuma ambazo zina mkabili Zuchu pamoja na Mina Ali kutokuwa na mawasiliano mazuri. Yeye Juma Lokole anasema ya kwamba Zuchu pamoja na Mina Ali wapo sawa kabisa, ila tu ni watu ambao wapo katika vitengo tofauti. Ukienda kwa Mina Ali pale Wasafi yupo kama mtangazaji, lakini ukienda kwa Zuchu pale Wasafi yupo kama msanii ambaye yupo under record label ya Wasafi. Hivyo hakuna chochote kinachoendelea, na yale yalikuwa ni maamuzi ya Zuchu pamoja na Mina Ali, kwa sababu kwa kitambo kirefu tangu huko Zanzibar walikuwa wana ukaribu, hivyo kila mtu atahitajika pale atakapohitajika. Huyo alikuwa Juma Lokole kutokea pale Wasafi Media kwenye sakata zima la Zuchu pamoja na Aria kutohitajika ama kutoitwa katika program ya Zuchu Imbeju, mwisho wake akaitwa Mina Ali kutokea pale Clouds Media. Of course, subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani kutokea hapa Fim Online. Mimi naitwa Dimswati Msafi, until next time.